Mimi na mke wangu hatukuwa na maelewano mazuri usiku wa jana.
Hebu njoo huku.
Nimekuwa na wewe tokea asubuhi hapo.
Sasa sikiliza, uko na mambo mawili, aidha uje huku ndani ama uje huku ndani.
Hapana, mimi hivyo sitaweza, sitaweza kabisa.
Wapi?
Na hata asubuhi ya leo kulipopambazuka, kabla ya kuondoka kwenda kazini, kila mmoja bado alikuwa na hasira na mwenzie. Mimi na yeye wote tunafanya kazi mjini na ni kawaida yetu kila siku kutoka pamoja kwenda kazini, na tumekuwa ni watu wa kutaniana wakati wa kujiandaa, na tunapotoka ndani, anayechelewa kutoka ndiye huwa anatakiwa kufunga mlango. Kuna wakati huwa anamfichia mafuta yake ya kupaka ili tu achelewe kumaliza kujiandaa na afunge mlango. Utani na kuchezeana hapa na pale huwa ni jadi yetu, lakini leo mambo yalikuwa ni tofauti. Nilipomaliza kujiandaa nilitoka nje. Basi ni tofauti kabisa na ilivyozoeleka. Hakuna hata aliyemsemesha mwenzie, naye akawa amenifuata kwa nyuma akafunga mlango na tukaongozana kuelekea stendi kwa ajili ya kupanda gari. Kawaida yetu huwa tunaketi siti ya pamoja, ila leo kila mtu aliketi siti yake. Yeye aliketi kwa mbele na mimi nikawa nimeketi siti ya nyuma. Pembeni ya mke wangu alikuwa ameketi askari mmoja. Askari yule akamwangalia mke wangu. Niliona jinsi alivyoangalia nywele na uso wake kwa namna ya kumtamani. Kisha akamwambia, umependeza. Mke wangu alitabasamu na kumjibu, asante. Alimuuliza mke wangu anaelekea wapi, naye akamjibu, ninaenda kazini. Wakati wote huo nilikuwa nimeketi kwa nyuma nikiyasikiliza mazungumzo yao. Kwa jina ninaitwa Hemedi. Mimi ni askari kama unavyoniona kwenye sare zangu za kazi. Nimetoka depo mwezi uliopita na sasa ninaelekea kwenye kituo changu cha kazi nilichopangiwa, alisema askari huyo, na mke wangu akatikisa kichwa. Kondakta alipoomba nauli kwa mke wangu, afande alijitolea kulipa. Akatoa noti ya shilingi 2000 alafu akasema wawili, ina maana yeye pamoja na mke wangu. Mke wangu akamshukuru na akatabasamu. Basi afande akaendelea, mie nitashukia hapo mbele kituo kinachofuata, hivyo ninaomba ukipata nafasi unaweza pita hapo unisalimie. Nitakuwa katika kituo kidogo cha polisi cha Msamvu Mataa, lakini pia naomba nipate namba yako kama hautojali. Mie kwa kuwa nilikuwa nyuma ya mke wangu niliyasikia maongezi yao yote. Baada ya kusikia mke wangu akiombwa namba na afande, sikupoteza muda tena. Nilimpiga mke wangu begani mara moja, akageuka. Kisha nikamwambia, I hope ulikumbuka kuweka kijiko ndani ya lunchbox ya Gift. Si unajua huwa anajisahau. Mke wangu alichanganyikiwa. Pengine alikuwa anajiuliza huyo Gift ni nani na ni kwa nini nimeamua kuzungumza naye. Kabla hajaniuliza maswali yoyote zaidi, niliongeza, jaribu kumchukua kutoka shuleni mapema leo, mie nitachelewa kurudi nyumbani. Pia itapendeza leo upike chapati na nyama rosti kwa ajili ya chakula cha usiku. Mke wangu alizidi kuchanganyikiwa, kisha akamtazama askari na kuyarudisha macho yake kwangu. Alielewa kile nilikuwa najaribu kufanya. Okay hani, alitabasamu. Askari aligeuka na kunitazama kisha akanisalimia. Kwani huyu ni mume wako? Aliuliza. Mke wangu hakujibu chochote zaidi ya kuendelea tu kutabasamu. Askari akaniangalia tena na tena, na hata alipokuwa akishuka alinitazama kwa mara ya mwisho na akatabasamu. Mie sikutabasamu hata kidogo. Tulipofika kwenye kituo tunachoshuka, niliinuka kutoka kwenye siti na kumvuta mke wangu kwa nguvu. Mke wangu alishindwa kujizuia kuacha kucheka. Tukiwa tunatembea huku tumeshikana mikono, nikamsikia akiuliza, "Hani, kwani Gift ni nani?" Gift ni binti yetu wa baadaye, nilimjibu huku nimemkazia macho. Mke wangu akacheka sana. Tulipanda gari lingine lililokuwa likielekea maeneo ya Bigwa ambako ndipo tunapofanyia kazi. Na safari hii sikutaka tena kukaa mbali na mke wangu. Na konda alipoomba nauli nilitoa chapu na kusema wawili. Tulitazamana na mke wangu tukajikuta tunacheka wote kwa pamoja. Na jioni ilipofika tulirejea nyumbani na mambo yalikuwa bambam na ugomvi wetu ukawa umeishia hapo. Jambo la kuzingatia: Unapompa mpenzi wako umbali kiroho na kimwili, unampa shetani akae kwenye nafasi hiyo. Anachukua nafasi yako bila ruhusa yako na anajenga makao yake. Usiruhusu shetani awe na nafasi nyumbani kwako. Funga njia zote za shetani kupita na fanya uwepo wako ujulikane. Mungu haibariki ndoa yako. Mungu hayabariki mahusiano yenu. Ni mimi msimuliaji wako Anthony Lutaiwa.